Wa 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 wa, noma sana mazee, huwezi amini kile ambacho mama ya Betty Bayo amemwambia Pastor Victor Kanyari, na aliweza kumwambia pale in an interview with Shiro wa Oakland, ambapo huyu mama alienda mbele na kumwambia Pastor Victor Kanyari ahakikishe kwamba amepata hawa watoto wa kwake, yaani anafaa wachukue hawa watoto kutoka kwa Tash kwa sababu Tash is not a good man, na akawa na hofu kwamba kuna kitu kibaya kinaweza kuwatendekea watoto wa Betty Bayo pia na wa Pastor Victor Kanyari, na kwa sababu yeye ndiye baba ya hawa watoto, the biological father, na pia kwa sababu yeye ndiye amekuwa akiprovide kwa hawa watoto hata baada ya Betty Bayo kuwa hai, alikuwa very supportive dad, akamwomba aweze kuchukua watoto kwa sababu Tasha ni kana kwamba anapanga mipango ambayo itaumiza hawa watoto. Na kile ambacho kinafanya mama ya Betty Bayo kusema haya ni kwa sababu alienda mbele na kulebo Tash kama mume ambaye ni mnyama, yani eti alikuwa anapiga Betty wakati ambapo alikuwa hai, na pia alikuwa yani anamfanya maneno mabaya. Na kulingana na mama Betty anasema kwamba kabla ya kufa kwake Betty Bayo 3 days earlier alipokea message ya Betty ambapo Betty alimwambia kwamba mama, huyu ni nani uliniwacha naye, naona ataniua. Na baadaye Betty akaiaga dunia pale. So huyu mama anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Tash anaweza husika katika kifo cha Betty Bayo pale, ndiposa anaogopa kitu kibaya kiweze kutendekea hawa watoto wake ambao pia ni wajukuu wa kwake. Na huyu mama alienda mbele na kumwaga mtama kwa kuku wengi na kusema kwamba hata Tash hakuwahi muoa Betty Bayo, kitu ambacho eti Betty Bayo alikuwa amekifanya ni ile story ati alichanga changa hela za hapa na pale na akaweza kumpatia Tash apeleke pale manyumbani, yani Betty alijinunua. Kwa hivyo kulingana na Kikuyu culture, hiyo haiko considered kama dowry yenyewe pale. Na pia akaweza kusema kwamba kile ambacho eti Tash alifanya ni introduction ya kusema kwamba hey, ni mimi tu niko na msichana wenyu, na hakwenda beyond that. Na anasema kwamba huyu Tash alikuwa tu na haja tu na mali ya Betty Bayo, yaani wakati ambapo Betty Bayo alikuwa hai alimfyonza kweli kweli hadi akapata pesa za kununua roli mbili ambazo ako nazo kule USA, ambayo each ina cost 8 million pale. Na pia aliweza kuexpose Tash ambapo alisema kuna wakati Tash alimpiga vibaya sana akitumia chupa ya pombe kwenye kichwa chake ambacho yani hiyo chupa ilifanya Betty Bayo akawa na head injury na maybe ndiyo ilisababisha kufa kwake pale. So huyu mama alienda mbele na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa Betty Bayo kufa juu ya leukemia kulingana na ripoti ambazo zilipeanwa hapo awali. So akaweza hadi kusuggest kwamba inafaa mwili wa Betty Bayo ufukuliwe, ufanyiwe new postmortem na iweze kubainika chanzo cha kifo chake. Na pia aliweza kumexpose Tash ambapo alisema kwamba wakati ambapo Betty Bayo alikuwa akizikwa, walikuwa wameongea na Tash kwamba watoto waende kwa msichana wake Wanjiku, lakini Tash amekuwa mjeuri hadi wakati fulani akaweza kumwongelelea vibaya hivyo. Na baada ya huyu mama kuweza kuongea hayo yote kumexpose Tash, tuliona kwamba Pastor Victor Kanyari pia aliweza kujitokeza na kusema kwamba yeye huangalia tu mambo venye yanakwenda, anashindwa Tash ameamua aje, hataki kumpatia mtoto wa kwake, na akasema kwamba yeye hata hana haja na mali ya Betty Bayo, Mungu amembariki, yuko na mali ya kwake. Hata wakati ambapo Betty alikuwa hai alikuwa na support hawa watoto, kukuwa na shida alikuwa anaingilia kati pale.
Na akaweza kusema kwamba ana respect ya huyu mama kwa sababu amekufiwa na mtoto wa kwake, yeye tu amekufiwa na mama ya watoto wa kwake. Na pia akasema kwamba Tash amefiwa na mume, yani aliyekuwa mume wake, kwa sababu alikuwa ametengana 3 months ago kabla ya kufa kwake. So akaenda na kumshauri Tash na kumwambia kwamba anafaa kufuata mashauri ya huyu mama, jinsi ambavyo atasema aweze kuyafuata pale. Wadau, sikia jinsi ambavyo Kanyari aliweza kuongea.
Asante sana. Majina yangu naitwa Pastor Kanyari ama Prophet Kanyari. Singetaka sana kuongelea mambo ya Betty Bayo ama mama wa watoto wangu. Sikuwa nataka kuongea hiyo maneno, na ndio maana ninajua mambo mengi, lakini nimenyamaza kwa sababu nilikuwa nataka tukunyamaza. Lakini baada ya mama kuongea, mama ya Betty Bayo, nikatamani kuongea. Huyo mama umeona ndio mama ambaye amekufiwa na mtoto wake. So wananchi wajue hiyo kitu ya kwamba huyo mama ambaye ako Amerika ako na uchungu sana, maana huyo mama amekufiwa na mtoto wake. Amekufiwa na mtoto wake. Mimi nimekufiwa na mama wa watoto. Tash amekufiwa na aliyekuwa mke wake, maana walikuwa wameachana miezi 3 za mwisho. Lakini huyo mama, huyo ndio mtoto wake. Na mimi ningeomba kama Pastor Kanyari, the reason why sikimbii sana juu ya watoto, ninanyamaza tunajiangalilia. Na niko na huzuni sana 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 juu ya huyo mama, nimemhurumia. Na ningeomba Tash usikiza tu mawaidha ya huyo mama, ili Tash usipate laana ya aliyekufa ama upate laana ya huyo mama akiwa hai. So sikiza tu mawaidha ya huyo mama. Watu wanaweza dharau huyo mama, lakini mimi siwezi mdharau. Huyo mama amekufiwa na mtoto wake. Huyo tu ndio mtoto ambaye alikuwa anamsaidia. Ndio mama, ndio mtoto ambaye amempeleka mpaka ng'ambo. Ni mtoto ambaye amejengea mpaka mama yake mzazi. So hata mimi Pastor Kanyari nitasikiza huyo mama chenye atasema. Ni sawa watoto ni wangu, lakini nitasikiza huyo mama. So ningependa kupatia advice Tash, tuheshimu tu huyo shosho, ako na miaka 70 something, ili akule chakula ingie kwa tumbo. Ni vizuri tusikize wishes zake ama mapenzi yake. Sina kingine cha kusema. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie na awatendee. Mimi sina haja na mali ya Betty Bayo. Mimi Mungu amenibariki. Chenye niko na haja nacho ni saa hii tuponye mioyo ya wale wamegonjeka. Hata huyo Tash, hata nani, tuponye mioyo ya watu. Tuponye mioyo ya watu. Mungu awabariki na muwe na Jumapili njema.